Kile kiti cha enzi, kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu.
Ni nani astahiliye kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Ni nani astahiliye kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake?
Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala chini ya jua aliyeweza kukifungua kitabu wala kukitazama.
Nami nikalia kwa kuwa hapakuonekana aliyestahili kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama Simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi.
Yeye ameshinda apate kukifungua kitabu na zile muhuri zake saba.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee Mwana-Kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Mtume Yohana anasema
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee Mwana-Kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
kiti cha enzi
Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wazee 24
Wakaanguka mbele ya Mwana-Kondoo.
Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wazee 24
Wakaanguka mbele ya Mwana-Kondoo.
Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato.
Ambayo ni maombi ya watakatifu.
Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato.
Ambayo ni maombi ya watakatifu.
Nao waimba,
Waimba wimbo mpya wakisema,
wastahili wewe Yesu,
wewe kukitwaa hicho kitabu.
malaika mbinguni,
Waimba wimbo mpya wakisema,
Na nikasikia malaika wengi waliozunguka kiti cha enzi wakiimba kwa sauti kuu wakisema,
Wastahili Mwana-Kondoo uliyechinjwa kupokea utukufu na heshima.
Wastahili Mwana Yesu, wastahili Mwana-Kondoo kupokea
uliyechinjwa utukufu na heshima milele.
Kwa damu yako umetutakasa, kwa damu yako umetuokoa Yesu, tuna haki ya kukuabudu, wastahili Yesu.
Wastahili Mwana-Kondoo uliyechinjwa kupokea utukufu na heshima.
Tuungane na malaika twasema,
Mwana-Kondoo uliyechinjwa
kupokea
utukufu na heshima milele.
Kama si wewe tungekuwa wapi? Kama si wewe tungeitwa nani leo? Asante kwa kutuokoa, wastahili Yesu.
Wastahili Mwana-Kondoo uliyechinjwa
Kupokea.
utukufu na heshima
Tunakuabudu, tunakuinua Bwana, hakuna kama wewe Mungu wetu.
Utukufu na heshima milele.
Wastahili Yesu, wastahili